Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wenzangu. Haleluya wenyeji. Nawapenda wote. Si jambo lepesi sana kusimama hapa, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu huwa tunasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru sana mbeba maono wetu ambaye na ndio mwenyekiti wetu wa kongamano hili, ambaye ametuwezesha kwamba angalau kila mtumishi mwenye jambo ataliachilie mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asubuhi ninapowaletea somo hili, hili ni somo ambalo litakujenga katika maisha yako yote. Tumeona vitu vingi sana, lakini hichi ninachokuletea leo kitakujenga katika maisha yako yote. Ninakuomba tu muda wako na ninakuomba usilale ili uweze kusikia vizuri. Haleluya. Somo kichwa cha habari kinasema vitambue vitu vinavyopaswa kuwa kipaumbele kwa Mungu. Oh, asante. Mimi naitwa Gladness Mseo. Ni mwinjilisti, lakini sasa hivi niko katika masomo ya kichungaji, niko ngazi ya diploma. Haleluya. Haleluya. Na pia ukitaka kujiunga na sisi kwa ajili ya kusoma online unaruhusiwa. Niko na mtumishi ambaye ni Benson kwenye huduma hii kama mratibu. Lakini vile vile niko mimi ni mwakilishi wa Tanzania katika Umoja International Prayer Line. Bwana Yesu asifiwe. Kule hatuhubiri Kiingereza, kule tunahubiri Kiswahili. Kwa hiyo mtumishi yoyote yule ambaye ana kipawa chake kwa kupitia nchi 25 zinazoongea Kiswahili na Kiingereza, tunahubiri Kiswahili tu. Na asilimia kubwa walioko kule ni Watanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazungu nao sasa hivi wanakuja ibadani kwa ajili ya kujifunza Kiswahili. Haleluya. Na somo langu mara nyingi ninalirusha siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya kesho. Kama nitaomba ruhusa, mkinikubalia saa 3 kamili tuwe wote, ili wakati nalirusha tusikie. Bwana Yesu asifiwe. Na unatumia simu yako tu, wala hautumii kitu kingine isipokuwa simu yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasamarize somo lako kama nilivyoweka wakati unasoma na Biblia yako na simu yako, lakini mataifa yote yanakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa yetu, mbeba maono wetu, mwenyekiti wetu ni mdau na ni mwalimu kule na anafundishaga masomo na wanamkubali. Haleluya. Haleluya. Kuna somo lake moja tulilifanyia mtihani. Cha ajabu, ujue Mungu akimpenda mtu. Acha tu nitoe ushuhuda mtumishi. Somo lake ndilo lilipata kibali. Litolewa somo lake, likatolewa somo la mtumishi anayelisha watu majani. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi ambaye anaogesha akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa watu wachague. La kwake lilipata wanafunzi tuko 90, la kwake wanafunzi 96 walisapoti somo lake. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walisapoti lile la majani wakasema kwamba Yesu naye alifanyaga vitendo, wakaambiwa hatuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kirefu sana ambacho siwezi kuhadisia, lakini mimi ni mmoja ambaye katika marks nilizozipata nilipata kupitia somo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusimuone ni mtu wa kawaida, tumuone ni mtu ambaye yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tuende kwenye somo. Haleluya. Vitambue vitu vinavyopaswa kuwa kipaumbele kwa Mungu. Vinavyopaswa kuwa kipaumbele kwa Mungu. Unapaswa kuishi maisha matakatifu ili kustawi utu wako wa ndani. Nende taratibu eh? Haya, asante sana.
Narudia tena. Unapaswa kuishi maisha matakatifu ili kustawi au kustawisha utu wako wa ndani. Mwanzo ni vitambue vitu vinavyopaswa kuwa kipaumbele kwa Mungu. Wangapi wanatambua utu wa ndani ni upi? Tende kiualimu zaidi. Wangapi wanatambua kitu kinaitwa utu wa ndani? Sasa tu iko hivi. Utu wa ndani ni kile kitu unachokisikia ndani yako. Tuna vitu viwili, kuna mwili huu wa kawaida, si ndio? Alafu na utu wa ndani. Alafu watu wengi sana huwa wana vitu vya Mungu na wana utu wa ndani, na huwa wanasikia Roho Mtakatifu akiwasemesha, lakini huwa wanachengeshwa na shetani. Tutaona kule mbele. Mungu ametuumba ili tumtumikie na tumfanye yeye kuwa wa kwanza. Lakini kwa sababu ya tamaa zetu kuwa na vitu, tumemfanya kipaumbele au tumevifanya kipaumbele vile vitu tunavyovihitaji badala ya Mungu. Haleluya. Hiyo imeingia haijaingia? Umeandika? Bado narudia. Mungu ametuumba ili tumtumikie na tumfanye yeye kuwa wa kwanza. Lakini kwa sababu ya tamaa zetu kuna vitu tumevifanya kipaumbele badala ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana utaona utu wetu wa ndani unachakaa kwa kuwa Mungu anakosa nafasi ya kukaa. Utu wa ndani unachakaa kwa sababu anakaa mtu mwingine. Haleluya. Tumemaliza hiyo point. Kwa hiyo bado nirudie. Na ndio maana utaona utu wetu wa ndani unachakaa kwa kuwa Mungu anakosa nafasi ya kukaa ndani yetu. Sasa hebu tuangalie kwa kifupi vitu ambavyo tunaweza vikatokea wakati unapofanya kitu kingine kwa kipaumbele badala ya Mungu. Moja, andika. Na unayenisikiliza, sikilize kwa makini, usilale, usiruhusu usingizi. Moja, magonjwa hushambulia miili yetu na neema ya Mungu iletao uponyaji huondoka na kuanza kutegemea maarifa na ujuzi wa kibinadamu ambao mwisho wake ni kuangamizwa kwa sababu tunakosa maarifa ya kumjua Mungu. Haleluya. Haleluya. Magonjwa huwa yanashambulia mwanadamu. Lakini sasa wanadamu tunakuwa kipaumbele kuangalia ule ugonjwa ule badala ya kumwangalia Mungu. Mwenye uponyaji ni Mungu peke yake. Madaktari huwa wanatibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anaangalia kile kitu alichonacho badala ya kuangalia maarifa ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukiyakataa maarifa ya Mungu, uwe na uhakika kwamba utaangamizwa tu na shetani. Yaani shetani kukugaragaza ni dakika moja pale unapokataa maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Andika namba 2. Mapito au majaribu. Mungu asipokuwa kipaumbele kwako, ni rahisi kulala usingizi wa kiroho na kuruhusu shetani akuingize majaribuni. Tusome Luka 22:46. Rudie point, asante mchungaji. Mapito au majaribu. Mungu asipokuwa kipaumbele kwako, ni rahisi kulala usingizi wa kiroho na kuruhusu shetani akuingize majaribuni kirahisi. Luka 22:46. Aliyepata anaweza kuja kusoma.
Ndio. Luka 22:46. Bwana Yesu asifiwe.
Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni.
Asante sana. Kwa lazima majaribu yapate, maanake nafasi ulionayo umeipa kipaumbele badala ya kumpa Mungu kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Lazima majaribu yapate. Nafasi yako umeiacha wapi? Umeacha nafasi ya Mungu. Hasa kwenye kuomba ndipo tunapoingia katika majaribu. Watu hawaombi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Timotheo wa kwanza 6:9. Tuone kwamba tunapomtumikia Mungu na tamaa zetu tunafanya nini? Timotheo wa kwanza 6 hadi 9. 6:9, mstari mmoja tu. Ndio.
Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana yenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu ndiye anayetupa utajiri. Sasa watu wengi wamethamini vile vitu walivyonavyo, wameacha kumweka Mungu kipaumbele. Wanaitete haleluya. Wanaitete haleluya. Inawezekana umeweka ng'ombe ndio kipaumbele chako. Inawezekana umeweka shamba ndio kipaumbele chako. Inawezekana umeweka watoto ndio kipaumbele chako. Halafu unamwacha Mungu, unategemea patakuwaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, inawezekana umeona huduma yako ni kipaumbele zaidi kushinda aliyekupa hiyo huduma. Ukamwacha Mungu, ukaweka ile huduma, ukasema huduma yangu itaenda, huduma yangu itaenda. Matokeo yake unakufa kiroho kwa sababu unaitegemea huduma isipokuwa unamtegemea Mungu ambaye ndiye mwenye huduma. Haleluya. Haleluya. Kuna viwango ambavyo mtumishi wa Mungu ukifika unajisikia. Akaimba mmoja, mtumishi mmoja akasema mimi nipungue, yeye aongezeke. Nilikuwa nabishana na hilo neno, lakini nilipopewa hilo neno tena niseme alikuwa anafundisha mtumishi Kibona. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafundisha katibu, mimi nikabishana naye tena kwenye mtandao. Nikamwambia haiwezekani Mungu kupungua. Mungu siku zote ni mtakatifu, hawezi kupungua. Lakini kumbe Mungu ametuambia sisi tupungue, yeye aongezeke. Haleluya. Sasa unakuta mtumishi wa Mungu mara nyingi hawataki kupungua, wanataka waongezeke. Ukiwa una mali kidogo unataka uongezeke, unataka uongezeke, lakini hutaki kupungua, hutaki kumpa Mungu nafasi. Mungu anahitaji nafasi yake, amekuumba jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitizame kile cha kwako, tizama cha Mungu kwanza. Haleluya. Kwa sababu Mungu ndiye anayetupa utajiri. Wewe ni kuomba na kumfanya Mungu kwa kipaumbele. Haleluya. Haleluya. Lazima umfanye Mungu kuwa kipaumbele chako. Unapomfanya Mungu kuwa wa mwisho, ndugu yako hutaenda. Kuna pointi nyingine? Ile pointi tulishaiandika wapendwa. Naomba tuje tusome Wakorinto wa kwanza 1:5. Usiogope kusema nirudie, tunarudia tu. Hapa tunajifunza leo. Wakorinto wa kwanza 1:5.
Kwa kuwa katika kila jambo mlitarajirika, Katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote.
Kwa kuwa kila jambo tulitajirika kwa ajili yake yeye, na kila mambo kwa sababu yake yeye. Sasa kwa nini usimweke Mungu kuwa kipaumbele chako? Huo utajiri unaupataje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanatumainia mali zao na kuziweka kipaumbele badala ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hebu jaribu kuanzia leo, badilika. Yamepita mafunzo mengi sana na wengi wamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi tulivyopanga watumishi. Leo ukiondoka, hebu anza kumweka Mungu kipaumbele. Hebu mweke Mungu kipaumbele. Wenyeji wa hapa, mwekeni Mungu kipaumbele. Unapoitwa kwenye fellowship njoo. Unapoitwa ibadani njoo. Hebu vingine vyote viache. Njoo mtumikie Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumika. Ni kweli una mali tunazijua, lakini nani aliyekupa? Mwenye kukupa hiyo mali ni Mungu.
Amina.
Mwenye kukupa huu mkono ili uweze kuchukua mkono upeleke hapo kwenye kinywa ni Mungu. Nani ameweza kuumba mwanadamu? Mwanadamu hakuna aweze kumuumba isipokuwa Mungu peke yake. Haleluya. Andika pointi ya tatu. Kuumizwa ni maumivu ya mambo. Kuumizwa ni maumivu ya mambo unayoyapitia. Hayawezi kuisha kwa sababu ya uovu na hali ya kumweka Mungu wa mwisho. Nimeenda haraka eh? Kuumizwa ni maumivu ya mambo unayoyapitia na hayawezi kuisha kwa sababu ya uovu na hali ya kumweka Mungu kuwa wa mwisho katika mambo yako. Kuumizwa ni maumivu ya mambo unayoyapitia na hayawezi kuisha kwa sababu ya uovu na hali ya kumweka Mungu wa mwisho katika mambo yako kwa sababu ya dhambi. Mungu anaweza kuyafanya maumivu yako yasiishe. Haleluya. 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 Kuna mambo ambayo yamekuwa maumivu ndani yako. Kuna uchungu ulio nao ndani. Umeumizwa labda na mume, umeumizwa na mama mkwe, umeumizwa na wifi yako toka kipindi hicho unaolewa mpaka leo umeyaweka ndani. Mungu hawezi kukaa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Umeumizwa na dada yako, umeumizwa na rafiki yako. Wamama punga mikono. Tumeumizwa na vikoba, si ndio eh? Tumewadhamini watu alafu watu wakaondoka na hela zetu. Haleluya. Kwa sababu wanaume siku hizi wakicheza vikoba wanapitia kwa wanawake, si ndio eh? Hata wao wanacheza na wao wanaumizwa, lakini kwa sababu anapitia kwa mwanamke, anayeumizwa ni yule mwanamke, kwa sababu anamwambia ilikuwaje ukamdhamini mtu na ule mtu akatoroka na pesa yangu, ninachokitaka ni pesa. Wamama wengi wameanza kunywa sumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kitete hamtakunywa sumu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi wameumizwa kwa vitu mbalimbali. Wengine wameumizwa na watoto, wengine wameumizwa na ndugu, wengine wameumizwa na familia. Hongera unayelala, Mungu akubariki sana. Usiniombee ukiwa umelala, niombee wakati unaangalia. Sitakagi hiyo. Wewe niombee wakati unaangalia hivi, mimi najua wewe una upako tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niombee wakati unaangalia. Maombi huwa kufunga ni sio sheria kwamba ukifunga macho ni sheria. Ni hekima tu, ili usioneone vitu vinavyopita mbele yako alafu ule uwepo ukaondoka. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Yeremia. Samahani, kuna mstari nimeuruka. Hebu tusome Petro. Petro wa pili 2:9. Alafu ujiandae tena kusoma Yeremia 30:15. Tuone kwamba kuna adhabu kwa wasiomtumikia Mungu. Nimesema Petro wa pili 2:9 kwamba kuna watu ambao watapata adhabu, kwamba unapomweka Mungu nyuma asiyekuwa kipaumbele kwako, ipo adhabu.
Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu, na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu.
Rudia.
Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu, na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu.
Bwana asifiwe. Mungu anajua atawaokoa watu gani katika haki. Lakini angalia, kuna adhabu ambayo hutaki kukaa katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika haki. Umeondoka, nimesema usome na Yeremia 30 mstari ule wa 15. 30:15.
15. Mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya.
Huyu ni Mungu mwenyewe. Watu wanasemaga Mungu hatoi adhabu. Mungu mwenyewe anatoa adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maovu yako unafanya maovu, unafanya maovu, unafanya maovu, unafanya maovu. Mungu anakuangalia, Mungu anakutenga mwenyewe. Kuna watu wametengwa na Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wametengwa na Mungu, sio hata sio shetani, yaani hata shetani hata hahusiki hapo. Umetengwa mwenyewe kwa ajili ya matendo yako, kwa ajili ya uovu wako. Jana tuliona nini? Mtumishi alifundisha kuna uovu, kuna dhambi. Si ndio eh?
Amina.
Sasa kuna watu wana yaani matendo yanakutenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda ningeweka kitu kingine. Lakini hebu tuone point nyingine. Tuone point nyingine wale wanaoandika, walimu. Kakaangu sitaki kuache nyuma eh. Asante baba. Pointi ya 4, ulevi na ulafi. Hili ni Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimefurahi? Jana niliongelea habari ya ulafi kidogo asubuhi morning glory. Sasa na wakati naandaa nikasema lazima liwepo tu hili. Bwana Yesu asifiwe. Ulevi na ulafi, hili ni karipio la mambo yasiyofaa na yanayofanana na hayo, ni machukizo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utajiuliza ulevi ni aina gani? Ulevi upo aina nyingi. Hata wa kiroho upo. Kuna watu wanalewa kiroho alafu wanamkosea Mungu. Tuanze na ulevi wa kiroho, si ndio eh? Ulevi wa kiroho tuanze. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umeamka asubuhi nyumbani kwako, unaanza na Bwana Yesu asifiwe, unaanza na maombi, haujatandika kitanda, haujakunywa chai, haujapika, haujapiga mswaki, haujafanya chochote, masaa yote wewe umelewa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Huyo ni roho mchafu. Sikiliza mwambie, lazima uwe na mpangilio katika kusoma neno, katika kuomba na katika kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaniambia wamama tena piga, wamama tupunge mkono.
Amina.
Hii wamama leo tutagusana kwenye hili somo.
Amen.
Kuna mama wameokoka wakapitiliza wakalewa na wokovu. Akiamka saa 11 yeye na kabibilia kake na mstari wake, nitavunja, ninaharibu, ninateketeza. Yeremia ngapi hiyo?
Hiyo ni Yeremia ngapi nasemaga nitavunja, nitabomoa, ninaharibu. Si Yeremia 1? Wamama wengi wanapenda hilo eneo. Sasa unavunja nini? Yamkini ni wewe mwenyewe unasababisha hivyo vitu vilivyoko pale ndani, alafu unavunja. Unavunja nini? Unaharibu nini? Kisa umesikia jambo au umehisi. Wamama wengi tunahisigi. Haleluya. Haleluya. Tunahisi. Tuache tabia ya kuhisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unalewa masaa yote, una mume ndani, una watoto, una ng'ombe, una mbuzi, una kile kikuku unachokianza cha biashara cha kwanza, haukihudumii. Umelewa kwenye maombi, hata unachokiomba asubuhi mpaka jioni hata ukielewa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na mpangilio. Lazima useme nasoma kitabu cha Mwanzo leo, japo hilo ni somo lingine, lakini unatakiwa ujue kwamba nasoma milango mitatu, ninaamka, natandika kitanda changu, naweka mavazi yangu vizuri, ninasalimia jirani, ninajua habari zoko mtaani kwamba si za umbea, lakini je, kuna msiba kwa jirani au hakuna? Na majirani zako wameamka salama? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usilewe kwenye ulevi wa neno tu, neno tu, neno tu. Lazima uwe na muda. Lazima uwe na muda. Tena tukatenga na vyumba, tukawaacha wa baba. Tukasema hichi ni chumba changu cha maombi, na usiingie huku wewe baba hujaokoka, shindwa. Sasa anashindwa nini wakati amekuleta kwake? Bwana Yesu asifiwe. Wamama haleluya. Wamama haleluya. Lakini kuna kitu kinaitwa ulafi.
Irudie hiyo. Chumba cha maombi, irudie kidogo, wanaipenda.
Chumba cha maombi ambacho tumejitenga navyo kule nyumbani. Mimi sina shaka tayoro, sitaki. Nina eneo langu ambalo nikikaa, hata ukija mgeni naweza kukwambia nyanyuka, kwa sababu sijui ulivyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nina mahali ambapo lazima niombe, lakini si chumba cha maombi kule nyumbani, ndani ya nyumba ya mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka chumba cha maombi, unalewa maombi. Humfulii mume wako, humpikii, hufanyi chochote, unalewa maombi. Tuache, huo ni ulafi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kinaitwa ulafi. Ulafi jana nilisema kidogo Morning Glory, nikatoa mfano wa bibi yangu. Bibi yangu kweli alikuwa mchoyo sana, lakini watoto tuliozaliwa hatukuwa wachoyo, lakini watoto wetu tuliowazaa ambao wamechukua jina la mama yangu ni wachoyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni wachoyo kabisa wa chakula. Hata nguo ukamwambia nguo ipeleke kanisani, hizi nguo ni nyingi hapo, ataziacha hapo, bora uchukue hatua uzipeleke wewe kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ni wazuri, ni mabonge. Ehe. Sasa yuko kijana ambaye atakuta na wameolewa na wako wana discipline kwenye ndoa zao, lakini sasa hiyo roho ya uchoyo inabidi mume avumilie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, kila siku tunavyoomba wanazidi kubomoka, na sifa walionayo ni wasomi. Lakini upo ulafi mwingine ambao ni wa chakula. Najua niko kwenye mtandao, yuko profesa wangu mmoja ananifundisha, aliwahi kutoa ushuhuda wake wakati tulikuwa kwenye kongamano Mwanza. Sasa hivi amekuwa profesa wangu. Iko hivi, alitoa akasema walizaliwa wengi kwao, naona kwao kawa ni watu wa kugombania chakula. Sasa alipokuja akaoa, alioa kwetu Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri ameoa nyumba ambayo yani hawajui kugombania chakula. Wao chakula kwao ni kitu cha kawaida tu. Sasa ule mke wake, unajua wanawake sisi tuna baraka, aisema haleluya. Akati akifika kwenye sherehe, yule bwana alikuwa anajaza chakula kingi. Ananisikia, hata kama ananisikia, najua ananisikia. Alikuwa anajaza chakula kingi. Sasa akienda kula mke wake anasema alafu mtu ni mchungaji sasa inakuwaje? Akanampunguzia taratibu, anambia mume wangu, usile, anakata, anachukua sahani nyingine. Taratibu taratibu taratibu.